To, KTN News, Nairobi.
Na zoezi la wanafunzi ambao waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ambazo wameitwa limeng'oa nanga rasmi hii leo, huku baadhi ya wanafunzi wakifika shuleni walikoitwa bila karo au vifaa hitajika. Wakuu katika shule hizo wamesema ni sharti wawastiri, huku wakikuna vichwa ni vipi watawashughulikia wanafunzi hao. Mwanahabari Alana Ochanda baadaye kidogo atatuletea taarifa hiyo ili tuangazie kile ambacho ameweza kutuarifu. Lakini kabla ya hapo ni kwamba hapa jijini Nairobi wanafunzi wa kidato cha kwanza walianza kujiunga na shule mbalimbali za sekondari ambako walipewa mwaliko, huku walimu wakuu wakielezea changamoto zilizoko. Akizungumza na KTN News, naibu mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Aquinas amelalamikia idadi kubwa ya wanafunzi ambao wameripoti katika shule hiyo ilhali shule hiyo haina mabweni ya kutosha. Pia alilalama kuwa wazazi wengi ambao waliwaleta wanafunzi wao hawana karo ya kutosha, lakini wametafuta njia mbadala ili kuhakikisha watoto wanabaki shuleni. Wazazi nao wamelalamikia gharama ya juu ya vitabu, ambapo wengine wao wakilazimika kutafuta usaidizi kutoka kwa marafiki ili kuhakikisha watoto wao wanaripoti shule.
The Form 1 admissions. So far, so good. We have started off well and the process is running on smoothly. The government allocated us 336 Form 1 candidates, but the capacity is 270. So in that regard, we need to get room for another about 76 or so students.
We are still accommodating them, taking into consideration that we have a few challenges here and there. Apart from that, I also want to appreciate the government.
Vitu ziko expensive, so mimi ilibidi watu wanisaidie. Nilijaribu kuombaomba vitabu but hawajakataa, wamekubali. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Wazazi wenye bado watoto wao hawajaenda shule na wana chochote, wanaweza approach marafiki, friends, awasaidie. Ndio tusaidie watoto, watoto wasione dadia yuko, mamia yuko, waendelee na masomo na maisha iendelee.
She has been doing hectic jobs so that I can eat and go to school and get all the needs. So I promise her that she will have the best.
Kila laheri kwa wanafunzi hao wanaoanza safari ya miaka